Mtazamaji mpenzi, je, waweza kumshauri ama kuwashauri watu wawili wanaoishi na ulemavu wa kutoona kufunga pingu za maisha? Ni swala linaloweza kuzua mdahalo, lakini kuna baadhi ambao ulemavu sio kikwazo kwao kwa penzi lao kushamiri na hata kuishi katika ndoa kwa kipindi cha miaka 50 sasa bila utata wowote. Mwanahabari wetu Lofty Matambo alikutana na Shija Mabura na Getruda Ngereja katika mtaa wa Korogocho hapa jijini Nairobi, na wakawa licha ya ulemavu huu wa kutoweza kuona, penzi lao kila uchao linazidi kushamiri.
Wanasema panapo penzi chongo huona kengeza, na kipenda choroho siku zote ni dawa, na hata nyama mbichi mja hana budi kula, ili mradi tu apate kuwa na yule anayempenda. Lakini je, wawezaje kumpenda mtu usiyeweza kumwona kwa sura? Ili kulitafuta jibu lake, nilifunga safari hadi mtaa wa Korogocho jijini Nairobi, na hapa nilikutana na wapenzi hawa, Shija Mabura na Getruda Ngereja, wapenzi ambao wamekuwa katika ndoa yenye huba kwa kipindi cha miaka 50. Deus Shija Mabura
Mimi nimepata upofu nikiwa mdogo, nina miaka karibu 6.
ni bwanake Getruda Ngereja.
Sana. Mpenda kama pesa.
Wawili hawa ambao wanaishi na upofu, kwao ulemavu huu haukuwa kikwazo cha kulizuia penzi lao kushamiri kila uchao
Nimeoa mwaka 63. Huyu mama mpaka leo hii tunaye. Si baba yangu alijitoza kutafuta huyu bibi, tulikuwa tuone.
na kutupa mtazamo wa penzi la kweli linalohimili dharuba za kidunia na hisia za baadhi ya walimwengu kuwa huwezi kumpenda mtu usiyemwona.
Huwa ni kazi ngumu kwanza kumpata mtu anaoona. Hiyo inakuwa ni mapenzi ya Mungu, mkiisha elewana naye utamchukua. Lakini msipoelewana huchukui, faa uchukue rangi yako. Kwa sababu mtakao mnatoka humo ndani wote, hata mkikusana mnasema ah, kumbe mwenzangu umepitia hapa, na mimi niko hapa bana.
Getruda naye hafunzi majukumu yake ya kike, kwani atokapo dukani hana budi ila kumwandalia mmewe staftahi ambaye huisubiri kwa hamu mno.
Mfuliaga nguo, nampikia, anakuwa namshughulikia.
Hali yao hii ya uchochole si kikwazo cha huba lao kunoga, kwani hawangejizuia hata mbele za wageni. Mabura na Getruda chimbuko lao ni Tabora nchini Tanzania, na kulazimika kuhamia Kenya baada ya maisha kuwa magumu nchini Tanzania. Pamoja waliwasili Kenya kusaka maisha.
Kazi yangu hapa sina kazi ya maalum. Kazi yangu ukinikuta barabarani nimekaa, wewe ndio utapita utanipa ule mkate. Kama kazi ya muziki, sio ukifuata ya muziki, kazi yangu ni kuimba. Mimi hutembea sehemu zote kwenye market.
Kitokacho hapa ndicho kisukumacho maisha ya Mabura na mkewe. Wapenzi hawa wamejaliwa kupata watoto wawili na hata wajukuu, na hawana mpango wa kuachana leo ama kesho kama walivyokiri. Bila shaka huu ni mfano mzuri wa mapenzi yasiyojua hali wala mali, mfano unaopaswa kuigwa na ndoa nyingi changa zinazovunjika kila leo, tatizo kuu likiwa ni tamaa, ubinafsi na kubaguana. Lofty Matambo, KTN leo Jumamosi.
Na mnawatakia kila la heri katika ndoa yao. Kama wanavyosema Waswahili, kipendacho roho siku zote ndawa.